Polisi katika kaunti ya Nyeri hii leo wamelazimika kurusha vitoa machozi kuwatawanya umati uliojitokeza kuhudhuria mkutano uliokuwa ukihutubiwa na mbunge wa Mathira, Rigathi Gachagua. Polisi walitawanya mkutano huo ulioonekana dhahiri kukaidi kanuni za kudhibiti maambukizi ya korona, wakati huu ambapo idadi ya maambukizi imeendelea kuongezeka. Na kama Kadzo Gunga anavyoarifu, ukaidi huu umeonekana kuzidi miongoni mwa Wakenya kwa ujumla.
Utadhani ni karamu waliokuwa wamesubiria. Wachuuzi katika soko la Karatina, kaunti ya Nyeri, walikuwa na furaha isiyo kifani kumwona mbunge wao Rigathi Gachagua baada ya siku 3 korokoroni alikozuiliwa kwa tuhuma za ufisadi. Wasilofahamu ni kwamba hii raha yao huenda ikageuka kuwa karaha, kwani hapa hakuna anayezingatia kanuni za kudhibiti korona. Wamekaribiana na vinywa vyao wazi, polisi wakilazimika kutumia vitoa machozi ili kuwatawanya. Utepetevu kama huu katika mikutano ya hadhara ndio unaonekana kuzidisha maambukizi.
We are appealing to our political class to please be sensitive to the situation that is currently in play as far as Kenya is concerned. We are also asking the citizens that please avoid those political gatherings because nobody is forced to go to a political gathering.
Hali sawia na hiyo ilishuhudiwa katika mazishi ya marehemu afisa wa polisi Caroline Kangogo. Licha ya kwamba serikali imeweka wazi idadi ya watu wanaoruhusiwa kuhudhuria mazishi msimu huu wa korona, umati ulikuwa mkubwa hapa. Ni jambo ambalo pia linawapa wasiwasi wahudumu wa afya. Maafisa tabibu leo wakiitaka serikali kukaza kamba zaidi
kwa ajili ya wanasiasa na viongozi wa serikali kufanya mikutano mikubwa mikubwa kila weekend na katikati ya wiki, na hii inaongeza maambukizi. Kile kilichopo sasa, mahospitali zetu zimejaa, wagonjwa hawawezi pata kitanda, na pia ile hewa ambayo inahitajika, oxygen, kwa sasa haipo ya kutosha.
I'm sure Kenyans have seen what has been ongoing, especially during the by-elections, where our politicians have been gathering people and even without masks. And that is why we are saying that our politicians must know their leaders, and leadership includes protecting the lives of the people they seek to lead.
Kenya bado haijataja kwa kikamilifu kuwa taifa linashuhudia wimbi la nne la maambukizi, lakini idadi zinazonakiliwa kila leo katika majuma kadhaa yaliyopita yanatia hofu. Leo Kenya ikinakili zaidi ya maambukizi 1,000 kwa mara ya pili mwezi huu, huku asilimia ya kiwango cha maambukizi nchini kikiwa 14.4. Wagonjwa waliolazwa katika hospitali tofauti nchini wakiwa 1434, huku wagonjwa 176 wakiwa mahututi. Kadzo Gunga, Runinga ya Citizen.